Ya, karibu katika video yetu ya leo, na leo tunaenda kuangalia mambo matatu jinsi ya kutafuta total, average na grade katika Excel. Let's say kwamba unafanya kazi, let's say matokeo, unapanga matokeo na unataka kutafuta total ya max, alafu unataka kutafuta average, lakini pia grade. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama Manase AYO. Asante kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unaishare, unailike na unaye comment pia.
Haya, so tunaenda kuangalia mfano wa matokeo ya masomo matatu: math, physics na chemistry. Kolamu ya kwanza ni majina ya waliofanya mtihani. Kolamu ya pili ni marks za math. Kolamu ya tatu ni physics, ya nne ni chemistry, ya tano ni total, ya sita ni average na ya mwisho ni grade. Kwa sasa tunaenda kutafuta total, average na grade. Twende sawa. Select marks za math hadi zile za chemistry za mwanafunzi wa kwanza, kisha nenda juu kulia kwenye auto sum, bonyeza kwenye doti kidogo kile pale, then utaenda kwenye sum. Ya, utaona inakuletea total. Au unaweza ukafanya njia hii hapa ya kuandika formula. Uta double click kwenye box ya kwenye total hapa kwa mwanafunzi wa kwanza, then utaweka sawa sawa, alafu andika sum, ya itatokea hii hapa, ikliki, double click. Ya, kisha funguka hivi, una click kwenye math kwenye column ya B3, utaweka koma, column ya C3 koma, alafu column ya D3, alafu mabano, utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter utaona tayari imekuletea total. Na jinsi ya kuendelea hapa kuna nini zingine, unakuwa una drag tu, unashikilia pale, unashusha chini, tayari unakuwa umemaliza. Inakuwa ime analyze total za wanafunzi wengine wote. Ya, twende tukaangalie jinsi ya kutafuta average. Tunaenda kukifanya hapa, tuna select marks kuanzia za math, physics, chemistry, alafu tutaenda pale juu kwenye auto sum, tutabonyeza kile kinani kidogo, alafu tutaenda kwenye average. Ya, kama tunavyoona imetokea average. Lakini pia unaweza kutumia njia hii hapa, njia ya kuweka formula. Utafanya hivi, tunaweka sawa sawa, alafu tunaandika average, alafu open bracket, tunaandika B3, alafu C comma C3 comma, alafu closing bracket, alafu enter. Tukibonyeza enter itatupa average ya mwanafunzi wa kwanza, na hao wengine tutakachofanya tuna drag kushusha chini, na yenyewe tayari utaona average tayari imejiweka. Ya, jinsi ya kutafuta grade daraja, yani tunakuwa na tumeandaa sisi wenyewe. Yani unaweza kaandaa wewe mwenyewe kwamba labda tuseme 81 hadi 100 hawa watakuwa ni daraja A, alafu 61 hadi 80 hawa watakuwa grade B, 41 hadi 60 watakuwa grade C, 21 hadi 40 watakuwa grade D, 0 hadi 20 grade F. Ila wewe mwenyewe utakavyoamua labda matokeo yako unataka uyaweke katika mpangilio gani wa madaraja. Kwa hiyo huu ni mfano tu. Wewe unaweza ukasema labda A ianzie labda 90 hadi 100. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kwenye kuandika sasa. Ila naenda kuonyesha formula utakayotumia hapa ili uweze kupata madaraja. So tukaangalie. Yeah. Hatua ya kwanza tunachokifanya tunaweka sawa sawa kwanza, alafu tunaandika if, alafu open bracket, tutaandika hii column ya F3 ambayo ndio yenye average tunayotafutia grade, alafu greater or equal to 81, comma zile semicolon zile za fungua semi ni A, alafu funga semi, alafu unaweka koma, unaenda tena if open bracket, F3. Angalia vizuri usikosee. Pangilia vizuri, ukikosea tu ukaweka bracket, ukakosea labda kuweka au ukaweka sehemu ambayo sio husika, au koma ukaweka sehemu sio husika, au ukaacha space tu, unaenda kushangaa formula yako inaenda kukataa. Kwa hiyo hapo natakiwa muangalifu sasa hizi nani hizi kwenye hizi formula uwe makini usikosee hata kidogo. Alafu pale tunaweka bracket, tunaenda kumalizia na closing bracket 5 kwa sababu tuna madaraja matano. Ndio maana kuweka zile bracket 5. Na ikija ile alama jumlisha unashikilia, una drag kupeleka chini, tutakuwa tunapata na madaraja ya wanafunzi wengine wanaofuata. Ya, asante sana ambayo tulikuwa wote tangia tulipoanza somo letu la kutafuta total, average na grade. Usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama Manase Ayo.